Uva Star News ni kipindi kinachokuletea habari za muziki na sanaa ya nyumbani kwetu kwanza.
Mwenyezi Mungu akubariki mahali popote pale ulipo mpenzi mtazamaji wa Uvira News TV. Ni katika hali ya kuenjoy na zile interview kubwa kubwa zinazokujia kwenye TV yako pendwa ambayo ni Uvira News TV, hususan katika kipindi chako Uva Star News. Niite Spider Google Jesus of MC kama kawa kama dawa. Katika hali ya kuenjoy na interview kubwa, ni kujuza kwamba usiache kusubscribe channel yetu, pia kulike na kutembelea page yetu ya Facebook ukiandika tu Uvira News TV. Na leo basi utapata fursa ya kujua mengi yanayomhusu mwenyekiti King Knife ambaye niko naye ndani ya The Big House ya Uvira News TV. Welcome. Bila shaka bila chenga, basi tunaanzaga kama hivi. Nikimtizama juu mpaka chini naona kuwa yupo vizuri. Mambo vipi?
Poa sana kabisa, fresh.
Mwanya ipo vizuri kabisa.
Kama kawa, iko bien.
Ulipoanza kuwa na ukajiona unakuwa mkubwa ukagundua kwamba una mwana sijui nani mwanya, kwako wewe ulijisikiaje?
Kawaida tu Mungu aliumbaka. Hata ningejuta niko kilema, ningejuta sina licho moya, ningekamata tu normal juu Mungu aliumba vile. Kama tu nikurizika na gisi Mungu alikuumba.
Unaitwa King Knife mwenyekiti, kwa baba na mama wanakuita nani?
Anta Erike Mtupeke Muliki.
Eriki Mutupeke Mliki, kwa jina la ubatizo wanakuita Daudi.
Daudi. Afu babu yangu ananitaka Mchwe wa Lwamba.
Eti
Babu yangu ananitaka Mchwe wa Lwamba, yani kichwa cha Bashilwamba.
kichwa cha Bashilwamba. Wewe kuna kitu ambacho unatafuta, lakini hizo ni za under carpet ambazo hatutazizungumzia. Best rapper ambaye tuko naye kwa miaka nenda rudi, unaonekana kuchukua baadhi ya tuzo. Tuambie ujanja wako ni nini na nguvu yako labda kwa kuchukua zile tuzo ni kuroga sana ama ni kuaminika kwa shabiki?
Iko rare kwanza msanii baisemi kana vutaka. Iko rare msanii baisemi kama anarogaka, iko rare msanii basi mwiti voyou. Donc ni kawaida batu wansemaka unaroga nini. Mimi nguvu yangu tu ni Mungu, na natembea na akili ya bafana yangu, ile fan base yangu natembea na akili yao wanapenda nini na bafane wenye abakuwa kiwango wanapenda nini, juu ni bakugute nabo juu kazi yangu endelee mbele.
Hivi hata siku moja labda hujawahi kutafuta mitishamba katika hali ya kuenda tu present sehemu fulani kama hizi mawadi zetu, na ukiangalia nataka hii ngoma iwe hit song, hujamtembelea hata babu moja?
Kwanza me kuna vile nakuwa moga na siawai juu nikisema niende make napashwa niende juu nivume Kongo mzima nijue, au juu nipate collab za mkubwa sana au concert za mkubwa. Hapana za nyumbani tu siwezi rogea. Ni kawaida tu ya fan base kubwa nini, uko na hit song lazima ufanye vya mkubwa.
Ni sigara gani labda ambao unapendelea kuitumia wakati unaandika mziki? Sigara ambao tunaita ganja ama bangi ama hizi zingine wanaouzisha sijui spermache sijui etwale?
En vérité mie siawai vuta depuis nizaliwe.
Kwa sauti yote hii baba, wanasema kwa watu ambao wanafanya hip hop ili uandishi ukaisao lazima kukogota moshi.
Hata niza kupiga sene zimoe hivi, hata mwanamke namtongozaka na nikatala koze, siwezi pendana na ule mba artiste wote Uvira, ule ndio artiste mwana mwenye anavuta sana. Unasikia ile sauti, unasikia vya vile, lakini mie siyawahi vuta. Sema pombe na kunywaka na nishakunywa, lakini hapana sikuvuta.
Na kama pombe umeshawahi kunywa, ni siku gani ambao umekunywa pombe sana mpaka ukaamua muda mwingine kuanza chukua maamuzi ya kuacha kunywa pombe?
Premier award yangu 2019 sana iba meilleur rappeur. Ndio nitaka furahia sana make ya kupindukia. Mpaka Roka ananiambia niache kwa pombe juu nilifurahi sana nikakunywa sana ile mfura juu ilikuwa kitu kenye nilikuwa na waza. Zilikuwa dream zangu, ndoto zangu, na mimi siku mu maisha yangu ni mimi niongoze Uvira mu muziki. Premier trophée vile nikaanza kunywa mpaka nikapindukia, nikaluzi nini ya vile me inakuwa banasema hakuna kitu kinaanza na D. Il faut kwanza upate 1 ndio uta rétablir kichwa, ndio unatulia na gisi ya kupanga kichwa chako na kuishi hai.
Unaitwa King Knife huko kwa mwisho unamalizia mwenyekiti. Lakini kuna track moja ya Cash B, moja kati ya marapa Uvira, anasema kiti nilichowaachia mmeshindwa kukiikalia. Wakati wewe unajiita King Knife mwenyekiti, lile verse uliposikia kwenye track ile wewe ulichukuliaje?
Unaona kitu kama ndio sema alisema kiti nilisikiaga na mtu manisikilizishaga kanambia anaimba kiti ke niliwaachia.
Ya, mmeshindwa kuikalia.
Mie wakunachia kiti. Unasikia? Mie wakunachia kiti, mimi ni kiti yangu. Sasa sema iko na keki aliuzaka kachiana. Mimi ni kiangu ke nilitengeneza, pana nataka kuuza. Nilitengeneza kyangu.
Unaposema labda neno mwenyekiti, unakuwa unalenga nini haswa?
Kiti yangu mimi ya best rapper, ya rapper quality, rapper iti. Magari kiti yangu nitengeneza na siko haiko siko siri wala haiwezi fika mtu ainyang'anye. Ndio maana jita mwenyekiti. Sio kiti sema linachiaka, sasa fulani ndio linachiaka, hapana. Juu hata nikisema si kama ni kiti ya mtu linachiaka, maana ule mtu wala ule mtu angekuwa aliasi. Junja alikuwa best rapper mbele yangu. Maana kiasi nikiasema sehemu nyingine ndio aliachaka. Basi kini kalitengeneza mimi peke. Na bless za Mungu, bless za familia, na bless za mafan, bakanipatia kiti, ndio kisi niko hivi.
Kwenye interview nyingi unaonekana sana kumuongelea sana bro ambaye ni Alias Mwanamboka, lakini kwa siku zilizopita kulionekana mavitu fulani ambavyo Alias sitofahamu. Je, collaboration yenu kidogo naanza kurudi ama ndo tungali hivyo hivyo pasipo kuongea, unapita huku unapita huku,
Una kitu kimwa vile mimi kwanza siendangu bifu naye au na msanii.
lakini mulihakikishiana kuwa mnaanza kupana hadi masumu?
Mimi siwezi sema mtu alipatia sumu. Na kabla fikaka aliongeaka ni yeye alijisikiaka. Lakini nadhani kama fuya bajeni na ishako makomba na vingine siawe pigana msanii, sasa pigana msanii.
Mmepigana kwa mara ngapi?
Mimi nakuwa njo real man. Maana mimi tuna mimi naanza sasa, ukisikia mtu mnaifika ongea na fulani hivyo, useme sasa kuna beef. Mimi naongea njo roho yangu na haki yangu. Haki yangu nikiongelea basi ule mtu akichukia juu nisema kweli, anajikata, mimi najikata ng'ambo yangu. Sio atajisikia tena anajishusha na anajileta. Lakini mimi sio kina beef na mtu aseme tulishirikiana au nini au tupitane mnjia, lakini real ni real. Juu ile kuko kazi na kuko maisha.
Mpenzi mtazamaji wa Uvira News TV, bado nipo naye mwenyekiti ambaye ni best rapper kwa miaka zote ambazo hizi tunazimaliza hapa, ambaye ni King Knife. Katika TV yako ambayo uipendayo sana, uweze ukapata nyingine interview kubwa kama hizi hapa. Kuna sehemu nyingine ni hapa. Knife, tarehe 8 ambayo tumeimaliza sikukuu ya kusherehekea sikukuu ya wakina mama ulimwenguni kote, uliweza kuposti picha. Kwenye ile picha kulikuweko watu watatu, lakini umesema kuwa ni kwa mara ya kwanza ama ya kwanza nimtakie mamangu sikukuu njema, na ya pili ni ilikuwa happy birthday ya mwanangu, sijui jina bado inanisota, lakini kulikuwepo mtu watatu pale ukutaka kumtagi. Ni nani?
Ni rafiki yangu.
Kivipi? Rafiki yako vipi?
Rafiki yangu, familia yangu, ndio maana alikuwa pale na familia.
Aliyeshika picha ya wale watu watatu alikuwa nani?
Dadangu wa mwisho mwetu.
Kwa hiyo yule mdada, kwani hujasema na rafiki yangu, lakini umesema mama, mwanao anaitwa nani?
Le bon, nilisema familia, sikukuu njema kwa familia na mama wangu mzazi na happy birthday kwa mtoto.
Ule watatu sasa.
Ni rafiki tu alikuwa pale juu kuna ni ya ingekuwa mpaka nani muongelee. Nilipiga hata picha tu watu tano na lakini naandika tu niko na spider. Kwa hiyo ni kawaida sana. Lakini kwa sasa namchukia yeye unamtenga hapana.
Zen, kwa sababu wasanii muda mwingine mnasifika kuingiliwa na hali fulani ya madem, unaweza ukawa hata na 10 afu muda mwingine unaacha unatafuta mwingine. Kwa hesabu za haraka haraka, kwa sasa unamiliki mikumba ngapi?
Kwa sasa kwanza mbele wanamke. Kuna watu zile za kukutanana nini navumbana vya vile, lakini sasa hivi kwamba wanaweza kwambia sasa niko na mwanamke fulani au na nini.
Bro, usisahau kuwa tuko kwenye interview na ataiona pia
Lakini nani ataiona?
mwanamke,
Mwanamke gani?
sitaki kumtagi, mwenyewe unamjua.
Muoneko naye kwanza shaka niambia siku namsema. Sirsi hata aone ataelewa tu kama ni plani yake aliniambia yake peke. Mwingine mwenye kama anakuwa naye na ananiambia vile maana yeye atajikata tu ng'ambo yake.
Turudi kwenye hali halisi ya mziki wetu ambayo tunaendelea kuona sasa kwa upande wa hip hop. Knife, tuambie unaonaje na miaka zilizopita mpaka sasa kwenye sekta ya hip hop ikoje mpaka sasa? Unaonaje?
Pako difference na mkubwa par rapport kwanza kutoka ya barapere nilikuwa bebana nabo pa nyuma ileta ka kushuka fulani hivi, nikajikuta sasa vile Uvira juu kusikia ngoma rap hiti fu knife, juu sikie rap alfa kitu fulani fu knife, juu sikie show ya rap ni knife, au sikie rap alfa poa alikuwa MVT ni knife. Mesa hii nashukuru Mungu, bajamaa wenye balikuwa down wanaongeza tena nguvu, wana focus na mimi nakuwa kama vile nani nisukuma tena, naambia unakuwa kwa muda unaweza regeza mjuko wewe peke na unasema ah, nani imbe yangu yenye ivumi njoo ya kuvuma na wenzangu, na sasa ndatumisha nguvu mingi sana kwa sababu mwenyewe unataregeza kidogo, lakini bakaanza kuya vile nakuwa inabidi ongeze sana na wewe.
Okay, kidogo tunaonekana kupanda then kuna vitu fulani labda nyinyi ambao ni magwiji sasa wa hip hop mmeshachukua sehemu kubwa na mnauteka muji, then kuna madogo zenu ambao wanakuja, uoni kama mkishindwa kuwasukuma mbele wakati mtaanza kuregea itaua tena sekta ya hip hop?
Probleme ya nakumbuka interview mwa hivi nifuatia msanii wa Tanzania Ibra alikwambia juu Konde Boy musaini wala mposti au afanye nini au amtie mngoma, alifanyaka miezi kama ni 6 au kenda, iko nashinda kwake, iko namfuata nyuma, nina picha pati baki bapeti masiko ataka akusogelee leo na kesho imbe naye na ukiimba naye wala uyaimba naye, yeye anaweza kutukana juu pages zitamwongelea, ndio atapata vibe. Unaelewa kitu? Sirse unakia kuta sitasaidia mtu mwenye atanitukana, bora nikusaidie na ufike mbali na uko unaonyesha watu kama nilifika niko hapa juu fulani. Na usaidia juu unitukane, kwa rivale ni kawaida. Unaweza kukubana kwa mkono, lakini kesho kwa watu wakupenda wewe na bafanango kama wako. Haiko mpaka unitukane mimi, hapana. Mimi unaweza ukichamba mtu ndio tana mimi nishasema sio kwa snitch. Sio saidia peti mko na domo. Kwa moji vipi na ifi hapo au wapi ni braza, lakini mimi hivi na hivi, mimi hivi na hivi, sitakusaidia. Ta basi mtu mwingine mwanakubali. Wewe unapenda usimu Uvira kuna rapa na uko peti. Au hauna hata pa moya.
Lakini naona siku hizi kuna bro ambaye anafanya R&B kwa sasa, anaonekana kuwa vizuri kwa mtindo wa hip hop.
Bro gani?
Ashilian
Kwa vizuri kumtindo hip hop njoo.
anakuwa kama anatembelea beat vizuri na zile discipline za hip hop kama yuko vizuri. We mbona unacheka hivi? Unadhani kuna sehemu ambayo hajakaa sawa?
Sisasema vile ni sawa vile tu mie nijisikie na zimba R&B. Kisha nyimbo zikisikilika batasema nikala vizuri fasi ya R&B. Lakini sio vile. Rapa ni rapa, R&B ni R&B, yeye ni R&B, alifanya tu style kuleta challenge ajisikie. Lakini sio tu kimba mbio ndio kuimba hip hop. Kulikuwa kuitwa mwana hip hop inaomba vitu ya mingi. Sio tu kuimba mbio mbio au ulimba na beat drill au ulimba na ni old school asinya unaimba hip hop. Naona kwa rapper hapo. Unaimba hip hop na uko rapa.
Na ni kitu gani kwa hip hop ambao ulisikia kwa Ashilian uliona kuwa hajatendea haki?
Muonekano bado ni R&B muonekano, sauti yake bado anaimba anarap lakini anaimba anarap ki R&B.
Ndo vipi? Una rap afu unafanya
Mtu anaimba kila anabana pua, anarap kila anabana pua. Make sauti yake mko kubana pua mle ndani. Na mstyle mko kubana.
wewe uliimbia moja kati ya wabunge, bahati mzuri amefaulu, ambaye ni Sinderi. Ulifanya nyimbo kama R&B hivi. Sasa tuambie, ile R&B yako ilikaa ki hip hop ama iko R&B hip hop ndo unataka tuamini hivyo?
Ile kwa sio R&B. Beat njoo inachezeka tu afro, lakini ile sio R&B. Ile ni style tu nilitengeneza tu juu niko katikati, siko ku rap, siko kwa R&B na sauti na bado kisa tu ile ngoma unasema mwana hip hop mwalimbe ngoma.
Asiyejua ile style unaweza ipa jina gani? Ile ambayo unasema kuwa unaweka hip hop sijui R&B uwe katikati.
Ile ndio kama afro rap. Juu ni style yenye nilibuni tu par rapport na député kwa penda muimbie na style za kwa lomba na voice za kwa lomba, ikabidi mimi nikifanya vyake bitanikuwa vigumu, bora nifanye kitu kenye atapenda.
Na mashabiki watakubali.
Sasa wewe ulipokuwa studio wakati mnatengeneza Lucifer, kwa nini ukuleta correction fulani, labda unaangalia hapa kwenye una rap hivi hujafikia bado, unatakiwa uwe hivi ili tufanye ambayo itakayokuwa kubwa zaidi?
Kwanza mie mbele yangu sasa kwa mbali Lucifere akufanyaka rap.
Alifanyaga nini?
Alifatu refrain. Mimi nilimbaka kafa refrain akanambia yeye ajisikii poa ataimba siku nyingine. Nikamwachia projet yake nikajendea. Make mimi kangwa nikisikia verse yote ile atatia. Mimi sio mimi nataka hata plafond. Ukiimba unisikia mimi nikaona nikiimba naimba. Naacha nafunika basi.
Kwa hiyo kumsikia hata lukia sikia project imeisha na ukakuja kujua uliambiwa mwanzo lakini kama ni season.
Unaona ile muziki kama tena kuiongelea tena. Je, nionyesha ni kwanza na kitu kinikwaza mimi kiongelea. Kama ninachoongea mwanzo ilikuwa juu nipatie haki yangu. Unasikia? Mimi bana banitaka kwanza kisini kwa bitafutie kwa kiki. Sasa mimi kitu nataka ni kiki. Bora sisi kuna viongelea. Nilipotee basi.
Lakini hivi hutaki kuongelea huko, tuongee haki yako imepatikana ama ndo bado mnafuatiliana?
Haikupatikana. Kwanza mimi nilikuwa nasema kama hata angekuwa na nani na uwezo au angependelea alitoe mule makava yake ya maipi ya manani ya ma saison afairi yake maana atafute kama atafute mwingine matafele made juu mimi siko wa msezo d ni marimari nini nilikuwa cheza mimi siko ma saison atoe pale hata mtu mwingine aseme njoo d kisha akona kata na fama media turu kata fanya nini afa publicité yake yote ya ma saison mimi siku yemo na kama YouTube yake atafute ile muziki itoe kuonyesha fikia njoo pale kuonyesha ina njoo pale meacho kwa naongelea sema saison d ni na ni fulani mimi vile siko d'accord kabisa. Ndio nangu wa mwisho ndio tu ile tukianza ongelea tena vilikuwa hivi nikaenda mu studio Juni alinikwazaka mambo zote.
Na kuelewa vizuri, lakini sikishikaji tu labda mnaweza mkamalizana na Ashilian katika hali ya kuweka ile collaboration vizuri.
Kazi zingali mbele. Na ni sababu vile bibi kusongea ile ugali hata mtombokea kama mlikuwa mnatepeta. Toka ugali gani na niko na bageni. Unaweza mpiga hata kofi hata tu manjua aseme kesho utakula mwingine wake. Sisi collab nyingine inaweza kuwa nipo naweza mtafuta collab nyingine na tunafanya, lakini kuimwa kwanza mimi nabituka.
Safi. Umeachia track ambayo ni Contre Attack, inaonekana kufanya vizuri, umeitengeneza kwa Jojo B. Zamani alikuwa akijiita Joe Boy on the beat, lakini kwa sasa anakuwa Jojo B, mmoja kati ya maproducer wadogo ambao wanaonekana kufanya vizuri kwenye industry ya music ya hapa kwetu Uvira, na umeweza kushutiwa video na vijana wadogo. Mmoja kati ya kijana ambaye ana bro wake kidogo alitengeneza historia ya video nzuri hapa nyumbani, lakini ukaamua kutengeneza pia wewe na kumpa bahati kijana ambaye ni Eska Swiss Pro. Inakuwaje kwa kutumika na maproducer wapya kwenye project yako ambayo kwako unategemea kuwa itakuwa tishio kwenye baadhi ya track ambazo zinazoachiwa Uvira?
Ni mwali ya nani ya kusaidiana na kusogezana. Unajua kuko wa producteur kama mtu anaanza producteur alipaka msanii juu atumike. Na vile vile na sie basanii kama producteur ni mkubwa sana unamlipaka. Na sasa ngana naanza sasa mwana ile kiwango kulipa au nini, ndio unamtafuta na unamlipa na mnatumika. Maana ni shavu nampa yeye. Mpaka yeye peke yake akwambia usinipe hata kitu, unaona anambia wewe kula hizi tutumike. Ni kadri ya kusaidiana juu mtu yake kesho itakuwa yeye. Kaka yake ya yule Swiss Doris ndio aliwahi kuni mimi ndio nilimu banaka hivyo hivyo tukafanya virus corona. Ikafanya base kubwa kwangu makubwa na nikamsaidia na mpaka wasanii wengine wakaanza enda. Na saa hizi ni mtu maisha kwa bei ya mkubwa sana. Mimi niko na ningana ile chance ya kumwambia bro niko na hizi. Siwezi patia msanii mwingine jua kama huu brother alinisaidiaka wakati ningana aso. Tuendelee kitu hii. Sisi ni nakuwa na lero sana. Na ndio nilifanya contract yake remix. Contract yake remix sikutia tu barapere au banguli wenye bana panda hii siku. Nikamata na wale wenye bana sheme tatu mbili nao watasikilika mule. Jule ngoma sasa itafanya bezi nao wajisikie nao wanaenda wanapata sama njoo njia nye mtu anajijua anafika na njia ni pale.
Baada labda ya Contre Attack tusubirie ni track gani nyingine ambayo unaonekana kuwa itakuwa kufanya vizuri?
Nilisema system yangu hii mwaka sitatumika sasa zamani. Sitakufuata tena zile ngoma za na publier sana au naongea sana kama titre fulani utakuya ah. Sasa tu contre attaque tu. Maana ni hata kesho ndo lamuka na posti saa fulani. Sio programme hii tunapanga na management. Saa fulani tunachia ngoma. Vile bafane ba kweli batafuata, bale bafane banakuwa lala kidogo batika sikia press siku mbili siku tatu, lakini zote tunatumika vile.
Then tunapenda sana kwa jinsi unavyofunguka. Wewe ni mtu ambaye hujawahi kuniangusha kwa kuongea ukweli. Na hapa labda tunaanza kukimbilia kwa kumalizana na wewe, lakini kabla tujafikia huko tuambie, tuko tayari mwezi wa tatu, kama mwaka hivi unaanza kusogea sogea, ni project zako zikoje mpaka sasa na baadhi ya collab labda kwa wasanii wengine zikoje?
Collab ziko mingi sana. Collab ziko mingi na zangu mimi peke ziko mingi, zina featuring wengine. Sio mingi sana lakini ziko na concert ziko deja. Na bashabiki tuko tayari. Hii mwaka itakuwa moto sana juu napendaka nione upinzani fulani hivi.
Labda ni swali gani ambalo ulitegemea kuenda kuuliza lakini tunaanza kuelekea mwisho wa kipindi sijakuuliza?
Jua nini sionekani kushoza mingi masiku.
Nitajibu.
Juu nishapanda bei.
Okay, umeshapanda bei ndo inakufanya pia usionekane kwenye baadhi ya show za Uvira. Tuambie, mtu akikutaka uwe mmoja kati ya watu ambao watakaodumbuiza kwenye show yake, anakulipa pesa ngapi?
Hiyo ni selon maongezi.
Haya, tufanye hivi.
Kuna kwa kazi za ki best na best kama unaongeaka. Kuna kwa bei yayo na kuna kwa kazi yenye inaenda kikazi tu. Lakini sasa ya kwa msanii wa kutangaza franga zangu ni hivi par concert.
Lakini kina Gaves wanasema sensa mbali kabisa, hakuna kutoa hapa, mimi siendi kufanya show.
Ndio anasema vile mimi naweza kwambia mu concert yangu itakuwa na atakuwa invité zinimpatia uzi aminia. Ndio maana kwa ngambo wangu mimi alifanya kibest. CRC ni ile. Ni ile tunajua kwambia ni maelewano. Mimi si kwa mtu akutia mabei yangu sana wazi. Na ndio maana mimi hata envelope zangu za mawadi watu baziwaki. Asene FLB wa hizi hapana. Kila kitu mimi napenda kiende ku secret na familia yangu ya management ndio kisi natumika vile.
Okay. Labda ili nimalizane na wewe leo, nitamalizana na wewe kama kijeshi jeshi moja hivi. Lakini hapana mambo ya kurushiana ngumi. Knife, track yako ya kwanza kuingia studio ilikuwa track gani?
Mimi nakumbuka kwanza yenye batu walianza ni Julia kwa kidogo. Ni Best Love ni mpaka na Erikano.
Track ilikuwa yako.
Best Love yangu manifanya kurasa kwa Erikano. Zile zingine za mbele inaitwa Dunia ndio ya kwanza naingia studio.
Hivi unakariri vizuri mashairi ya dunia?
Shika vesi inaweza isha lakini
Sababu nyinyi watu ambao wanafanya hip hop wana mambo yao. Labda uwezo ukaandika mara unajikuta tu papo unaanza kuimba. Then nikikwambia ufanye collab, unakataa nini? Sema sasa.
Nakatala jua nini? Mu underground mtu anafatizi sana naandika sana kuliko hivi. Hivi sasa ananiambia tufe collab na mtu hapa na sema sitatunga. Fara pa nyuma kuna ngoma nilimba na jamaa sikutunga hata. Lakini mu underground nakuta kila kenzeri fondo ule uanze imba mpaka magharibi. Kaizi na yale mimi niliwahi yaza 3 cahier brillant na siafanya hiti. Juu nikifanya hiti maana kai kwa shaisha.
Hivi kuna hali ya sitofahamu wewe na Snake G?
Jua nini?
Kuna siku ambayo tuliona baadhi ya maposti anasema kuwa wewe umeenda kudodea sehemu alipokuwa anadodea yeye.
Sasa mimi nikiona maana mimi sina jua kupenda. Mimi nikiona mwanamke nampenda au mwanamke alinipenda, mimi najua kama ashapendana na mtu.
Lakini alisema kuwa ulikuwa unajua kuwa yule demo alikuwa mdemo wake, lakini wewe ukaamua pia na wewe kuongeza mguu wako pale.
Sijawahi tongoza yani demu wa msanii mimi. Na siku nilijua kama alikuwa anapendana naye ndio siku bilishaka nole fie. Mimi sipendi kwanza kuchangia na msanii. Maana nikijua hiyo siku vinaisha.
Kwa hiyo kwa sasa collaboration ni nzuri.
Anaongea sana, anaongea sana. Ngoja apunguze kinywa tuongee.
Wewe unaongea sana.
Anaongea sana.
Fresh. Nikikwambia ufanye collab, ufanye acapella, ni track gani ambayo unaweza kufanyia acapella na ikairi isije katokea kama kwenye Lukula Award, piga hivi hayaendeki eh.
Lukula wadi fa makusudi.
Kusudi vipi? Yameruka, ni kawaida kwa msanii.
Hapana, makusudi jua lilombani imbe Lisiferi. Na mimi sina mpango na Lisiferi mkichwa.
Wewe ndio ukajifanya kama unaanza kusahau sahau.
Naisahau. Jua mwenyewe alikuwa pale jua kwa ziki. Na baka kwa zika kweli.
Basi hapa mimi sikuombi ufanye Lucifer, na kuomba unifanyie kapela ya track yako ambayo ni counter attack. Chukua mic hii ni yako.
Yo, ah. Sio za leo hizi. Ji, naitwa Knife aka mwenyekiti. Kontra tukikutana kumaiki na siachi kuwadhibiti kila wakati na Jojo kwenye biti, rapa kaliti, rapa hiti, mkombozi wa rap sinjo mie wengine feki awabebeki kunipongea na kuongea sinjo nye nefe unavutaka yes navutaka sana wakandika mimi navuta kizingua na wachana watabakia na maconfusion.
Congratulations. Asante sana kwa kapela yako na Mungu akubariki katika project zako zinazokuja.
Merci beaucoup, na mimi nashukuru sana.
Okay, una jambo lolote kwa kuambia mashabiki wanaotizama kwenye Uvira News TV?
Bashabiki waongeze tu support na nguvu juu tukatumikisha njo franga. Tukatumikisha njo franga na zikiwa zinatoka zingi tutaviacha. Juu sitakuwa na memba kila siku niko maliza ma desa mbali sasa 50 300 ngapi kisha siku zinarudia ndaviacha. Bora na mimi naanze churia hata sema nguo niwe kama kesho ndakuwa hai. Wale niko nafanya vitu wenye watu hawajali. Sisi wange support ngambo zote kwa sababu ya Uvira, surtout ile unapenda sana unamuongezea kwa support juu na jisikie kwa tumika.
Nikushukuru sana na tukikuhitaji kwa mara nyingine usisite kuja.
Merci, na mimi msikana nisababu sana.
Ladies and gentlemen, tunasema asante sana kwa kuendelea kutufuatilia vyema sana. Katika industry ya music tunafanya interview kubwa ili mpate kumjua msanii na kazi zake zote anazozifanya katika TV yako ambayo ni Uvira News TV. Bila shaka kama kawa kama dawa, unayetupenda ni yule ambaye unaendelea kusubscribe channel yetu pia na kutufollow. Usiache pia kucomment kwenye page yetu ya Facebook pia na YouTube. Nite Spider Google Jesus of MC. Kama kawa, tukutane kunako majaliwa. Bye bye.
Uva Star News ni kipindi kinachokuletea habari za muziki na sanaa ya nyumbani kwetu kwanza.